Inasemekana aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweka pembeni azma yake ya kuwania urais ifikapo mwaka wa 2027. Hii ni miezi michache tu baada ya kuzindua chama chake kipya cha Democracy for the Citizens Party almaarufu kama DCP. Wiki mbili zilizopita, Gachagua alidokeza kuwa huenda akajitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais, lakini wiki moja baadaye duru za kuaminika zasema amebadili msimamo na kwa sasa hatakuwa kwenye orodha ya wagombea wa juu katika uchaguzi huo.
It would have worked very well for the opposition if Gachagua was not running, if Kikuyu was not interested. It will be game short. But now they are forcing Gachagua, he might be forced to run.
Gachagua aliondolewa afisini mwezi Oktoba mwaka jana kufuatia madai ya matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ufisadi. Tangu wakati huo ameibuka kuwa sauti muhimu katika siasa za eneo la Mlima Kenya na wengi wamemuita msemaji wa kisiasa wa eneo hilo. Hata hivyo, kuna wale wanaoamini kuwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta bado ndiyo kiongozi mwenye ushawishi mkubwa zaidi Mlima Kenya licha ya ukimya wake wa kisiasa.
Yeah, Uhuru was a Muthamaki, but an MP, associated with them. Of course, without, you're saying without Luo support, Raila would not have risen to where he is. Same with Uhuru Kenyatta. A Muthamaki for the Gikuyu people. And so there will be nothing wrong with Gachagua building his base from Mount Kenya. And that's what he has done. We must also understand how long has this taken?
Mwaka jana Gachagua alitangaza hadharani kwamba hana haja ya kuwa kigogo wa mlima, akisema nafasi hiyo haipo katika katiba bali anajikita zaidi kwenye kuhudumia maslahi ya wananchi. Eneo la Mlima Kenya linajulikana kuwa na idadi kubwa ya wapiga kura na Gachagua amekuwa akijitahidi kuimarisha uungwaji mkono wake hasa kupitia chama chake cha DCP. Baada ya kuondolewa ofisini, alijitokeza kushirikiana na viongozi wa upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i.
It's Kalonzo from, there is Eugene and Natembeya from. So it basically has the entire country put together. Again, so it depends on how that outfit will be crafted as they move to 2027.
Uwezekano wake wa kushikilia wadhifa wowote wa umma ulibaki katika mashaka, lakini Gachagua amesema ataendeleza juhudi za kisheria kupinga hatua hiyo.
Having followed the Gachagua's impeachment, there is no way the Supreme Court, at the very worst, if not lower, there is no way the Supreme Court will fail to absolve him of blame. And therefore, anybody banking on Gachagua not participating in politics because of that impeachment is wasting his time. I heard Mudavadi say that. I wondered, I thought Mudavadi is a serious politician. Kumbe is just a joker.
Already impeached him. There is, as we speak today, he stands impeached. There is no order quashing his impeachment, pending hearing and determination of his appeal. There is no order. They refuse to grant him those orders.
Kwa sasa anapigia debe chama chake kipya akitumaini kuwa DCP kitakuwa chombo muhimu cha kisiasa si tu Mlima Kenya bali kote nchini. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.